Mangi, ni aje? Furahi kuona, naona umemechisha mwenyewe.
Safi tu.
Mario au si?
Juu mpaka chini mpaka ndani.
Ah, hadi leo sijui itakuwaje. Haya bwana.
Master kamechisha mpaka ndani mwanangu.
Ah.
Si unajua Wachaga wakidhamiria kitu wanadhamiri
Ah, wewe ndani umepaonaje?
Ah, yani unamaanisha mpaka I know ile pink,
Kwa hiyo
Mpaka kufuli.
pink inakaribiana.
Kavaa kufuli ya pinki mshikaji.
yale mambo ya kula hadi kisusio yale yamehamia hadi kwenye nani, si ndio? Yale mambo ya kisusio yale yamehamia mpaka kwenye,
Simuona damu ya mzee.
Mhm.
Sikiliza, swali langu la kwanza ni la kizushi hivi. Kwani no, sio kawaida.
Kama kawaida yako.
Kwa nini uliamua kujiita jina la mtu ambaye tayari alishakuwepo na alikuwa mkubwa zaidi?
Ah, okay, ilikuwa ni zamani obviously. Afu nilikuwa nampenda sana. Unaona? Sema jina langu lilikuja, yani ni kwamba kwa sababu nilivyoanza kuwa producer Bongo, kulikuwa hamna Bongo Flava, kulikuwa hamna R&B.
Au ulifikiri si ni wapumbavu sana tutajua?
Wala. Yani mimi nilikuwa naitwa Master J. Kuna msanii tu siku moja alikuja tena, alikuwa sijui kikundi gani, nimesahau. Lakini kwa sababu nilikuwa na rekodi tu muziki ya hip hop. Sawa. Ndio akaniambia bwana Master, baada ya kujiita Master J inabidi tukuite Rap Master J. Unaona? Yule ni Jam Master Jay.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo yani unajua na ule ushamba kidogo tulivyokuwa enzi hizo nini na nini, Jam Master Jay, alafu mimi nikajiita Rap Master Jay, kwa hiyo basi tu nikawa najisikia, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ujana tu. Lakini baadaye nilikuja
Nice one.
mwisho wa siku ndo
kuiondoa.
Okay.
limekaa.
Kwa nini mziki kwa mtoto wa Kichaga kama wewe? Au sio eh? Ambaye mzee wako tayari alikuwa why not bana?
Spare, duka la spare. Nenda tu huko.
Kwa nini usiwe kimario fulani anauza spare huko ama jamaa fulani hivi ambaye mambo yake mazuri tayari ama anachinja ng'ombe,
Afu huwezi kuamini issue za mziki nilianza nazo 93. Yaani nilikuwa mkuu, yani nikuja kwa sababu by 93 mimi ndo naanza university, kwa wale ambao hawajui. Kwa sababu mimi university nilifanya miaka 3, kwa hiyo 93 mpaka 96 nika graduate. Kwa hiyo nilivyofika university ndo nikakutana na jamaa tulikuja kuwa marafiki sana toka Barbados. Anaitwa best friend, nimesahau jina lake.
atakuwa yuko chooni labda.
Owen Shahada.
See?
Sawa sawa.
Atakuwa asha flash.
Katoka, kashatoka.
Sasa huyo tayari pale tulikuwa tunakaa kwenye wanaita nini halls. Umeelewa? Yaani ni zile za university. Yeye chumbani kwake alikuwa amejaza vyombo vya studio. Sasa kuna siku moja alikuwa anapita nje hivi, mlango ukawa wazi. Nikachungulia hivi, akaniona anachungulia, akasema, "Yo, what's up man? Just come in, come in, vipi?" Tukaanza kupiga piga story. Sasa huyo ndo alinifundisha kupiga gitaa, acoustic, electric, bass guitar na keyboards. Kwa hiyo nilivyokuwa nilikuwa naenda, yani tuna hang hang, ndio akawa ananifundisha, ah, usikakae hapo bwana, soma hicho kitabu. Practice scales, practice chord hizi hapa. Practice. Afu humo alikuwa na vyombo vya kurekodi, akaanza kunifundisha kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anataka nimrekodi. Akawa ananifundisha, kaa kwenye mix hapo. Aya, pandisha hiyo fader. Hebu bonyeza nani standby pale. Aya, rekodi. Kwa hiyo huyo ndo alinifundisha, lakini ilikuwa 93.
Tatu, yeah.
Lakini kabla ya hapo miaka yote hiyo nilikuwa sina hobby hata kidogo ya muziki.
Ulikuwa unataka kufanya nini?
University nilikuwa nasomea engineering na sio kwa sababu nilikuwa nataka. Wazee wa Kichaga bwana, wakishakulipia wanasema bwana, unajua Wachaga tunaamini degree ndo kila kitu. Tuna huo mtazamo. Nilikuwa nasoma tu kwa sababu mzee wangu mwenyewe alikuwa engineer. Kwa hiyo ndo maana nikasomea engineering.
Sawa sawa.
Lakini sio kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya. Nilikuwa nafanya kwa sababu wazazi walikuwa wanategemea kwamba nitasoma. Na nilivyo graduate tu, na huwezi kuamini mpaka leo ile degree sijaenda kuichukua.
Kudadadeki. Tulisema tutakupeleka lakini tutaenda nini?
Kwa nini ulienda kuichukua mpaka leo?
Inabidi twende.
Kwa sababu niliteseka sana, unajua ukiwa una kitu kama ukipendi kinakutesa sana, yani kama mpaka umefaulu, na kweli nilifaulu, lakini kilikuwa kinanitesa sana, afu nilikuwa sina raha.
Lakini at the same time ndio kitu ambacho kimekusaidia kuwa producer ambaye uko leo. Si ndio? Kwa sababu unajua yani vitu vyako ukivitoa inakuwa na vitu vya ukweli yani.
Ni kweli.
Tofauti na maproducer wengine. So maybe I think you should be grateful.
Nimewashukuru wazazi, nimewashukuru. Actually ni kweli nataka mwaka huu niende nikaichukue. Ni angalau kwa sababu mzee Mwenyezi Mungu alishamchukua kabla mama haja Nilimwambia Maza kabla, before your next birthday nitakusurprise na kitu.
Mungu amrehemu.
Sijamwambia ni nini.
Okay.
Nataka nimpelekee ile degree na sijui anaitwa nini yale unavaa yale.
Mashada shada.
Eh.
Okay. Subiri bado sijamaliza. Nijua tu lazima wafanye kinyuki nyuki.
Huyu si upo naye kila siku huyu.
Sio kwenye TV. Okay, kwenye TV lakini sio TV.
Sio kwenye TV,
Kwenye TV lakini sio kwenye
Tuachie leo, tuachie sisi, si ndio?
ila sio kwenye mkasi.
TV. Sio kwenye TV.
Leo tu sawa basi.
Ni TV, sio TV.
Haya, haya.
Uko na watoto watatu ya? Wote ni wasichana. Wazuri sana, Mungu amekubariki.
Namshukuru Mungu.
Na kwa hesabu za haraka haraka nafikiri kati ya hao watatu pengine wawili au watatu wote wanaweza wakawa wanamuziki.
Wawili.
We si mtu mzima sana. Sawa? Kwa umri ambao binti yako wa kwanza yuko nao na wa pili na watatu, kwa hesabu zangu za haraka haraka zinaniambia kwamba ulioa mapema sana. Tofauti na sisi na tulivyozoea, especially kwa wanaume wa Kiafrika.
Sawa sawa.
Kwa nini ulioa mapema? Au na zenyewe pia mzee Kimario, Mungu amrehemu, alikuwa amekukimbizia huko?
Ndo hayo hayo. Unajua society anyway, wazazi wanakuwa bana, umeshamaliza kusoma. Anza shule, either unaajiriwa au unaanzisha biashara, sawa. Nikawa tayari nimeshaanzisha biashara. Oh, miaka inaenda, oh sijui nini na nini, ndio hivyo. Yaani kuna vitu vingine tunapewa pressure fulani hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unafosisha ili vitu viwe. Lakini yeah, ilikuwa pressure.
Any regrets though?
Amna, kwa sababu kutoka kwenye ndoa yangu hiyo ya kwanza walitoka watoto watatu ambao nawapenda sana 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 na ni wazuri sana.
Na ni wazuri sana. Baba kwenu wanajua? Salale, nitawaambia.
Okay, mimi nataka
Mta edit.
Hajamaliza Buba, subiri.
Kwa hiyo tumepata wale watoto wazuri sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hapana, hapana.
Kuna majuto. Okay. Na huyo demu ulikuwaga unampenda? Ama uliletea, alishikwa mkono kutoka Moshi, kashika kwenye gari, kaambiwa haya huyu hapa mbusu.
Mwenyewe nilimleta nyumbani.
Nice one.
Kwa hiyo wazazi wangu siwezi kuwalaumu.
Okay. Ulikuwa unasemaje Muba?
Mimi nilichokuwa nataka kusema, mara nyingi sana maproducer nyinyi wa zamani mnakuwa mnapewa heshima zenu kutokana na mambo mlioifanyia game. Unaamini hao maproducer ambao wameibuka sasa hivi wanaweza wakajitengenezea kitu ambacho kikaja kuwa kama mlivyofanya nyinyi kwa miaka yao na wenyewe sasa baadaye?
Obviously lazima atatokea ambaye ataweza. Unajua siwezi kusema kwamba sio rahisi. Kitu ambacho najua unaniuliza hilo swali kwa sababu wengi wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Yaani kama vile wanakuja wanapotea.
Mtu anapiga mswaki, yeah.
Nitakwambia kwa nini. Tofauti ya maproducer tulioanza zamani ambayo nitakutajia kabisa, P-Funk, Boni, mimi, Enrico, afu baadaye akaja
Mika Mwamba.
Mika.
Mika. Sisi wote ni watu ambaye hizi issue ambayo nilikuwa sijamwambia Salama ni kwamba nilivyokuwa alinifundisha yule jamaa, lakini vile vile nilienda nikasomea. Nikasomea vitu hivi viwili, music na sound engineering. Unaona? Hao wote nilokutajia hawa, hii list ya watu hapa, wote wamepita huko na wote ukienda kwao.
Ulikuwa unasoma engineering.
Nilikuwa nasoma mimi electrical electronics engineering.
Okay, yeah.
Lakini nilienda sasa pembeni zaidi ya hapo, weekends nili enroll kwenye shule ambayo wanakufundisha mziki na jinsi ya kufanya sound engineering. Yaani kurekodi, kuedit, mixing and mastering. Yeah. Sasa hawa wa siku hizi wengi tunawaita kwanza huwezi kuwaita maproducer, naomba tuache. Wanaitwa beat makers. Hawa siku hizi sio producer, wanaitwa beat makers. Kwa sababu wanachofanya Fruity Loops wanatengeneza tu beat. Lakini wengi ukimpa keyboard hajui afanye nini. Umeelewa? Wao wamezoea kuchora. Kwenye ndio hiyo Fruity Loops. Fruity Loops unajua unaweza tu unachora hivi, unatengeneza beat wimbo mzima. Uhitaji kuwa umesomea mziki, ni sikio lako tu. Lakini zaidi ya hapo wengi hawajasomea sound engineering, ndio maana mixes
Zinapepea.
na miziki yao ukiona kwenye sehemu fulani za nje hivi hawapigi, wanarudisha kabisa. Sijui kama naruhusiwa kuwataja MTV, watu kama MTV Base, Channel O, wote hawa.
Wataje?
Unaweza ukapeleka video kali lakini wanakurudishia kabisa kwambia the video is nice lakini audio iko substandard. Kwa sababu wenzetu kule wanaangalia Hivyo vitu.
Kila kitu.
Ndio maana maproducer wengi siku hizi, beat makers hawa wanatengeneza beat, alafu siku hizi nimeona wanaenda wanarekodi na kwenye professional studios. Kama especially kama wimbo unatakiwa kupigwa kwenye station, radio au station za nje.
Kufika mbali zaidi.
Anyway, ngoja nimalizie. Kwa sababu hawajasomea mziki, wanaweza kufanya category kama ni crunk ni crunk. Umenielewa? Na crunk ikishapita ndo basi.
Yeah.
Na yeye kapita.
Yeye amepotea.
Umchukue Boni, mchukue mimi, mchukue nini? We leta mchiriku, leta taarabu, leta bendi, leta kwaya, leta hip hop, leta rap, leta crunk, zote. Kazi zote zinafanywa. Umenielewa? Ndio ilikuwa tofauti ya sisi na wao. Mimi nilikuwa na rekodi Toti bendi, nilikuwa na rekodi Toti taarabu, Toti kwaya. Na rekodi Twanga Pepeta, na rekodi Diamond Sound. Una rekodi R&B kina Mr. Paul, una rekodi hip hop kina Kwanza Unit, una rekodi umeona tofauti sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mambo mengi zaidi kuliko wao.
Hadi Injili baba.
Hadi hakuna Mungu kama wewe tulirekodi sisi.
Birozi.
Hey, sisi ndo tulimtoa Birozi. Kwa Kijitonyama ile waulize kama walirekodi zote zile album za kwanza zile zote walirekodi pale kwangu.
Okay. Swali samani zamu yangu. Mziki, kazi ambazo unazifanya za mziki ndo ambazo zinalipia fee ya watoto wako shuleni?
Maanake amesema hana kazi nyingine anayofanya, si ndio?
Aha.
Okay, niseme ukweli. Tulikuwa wachache enzi hizo. Kama nilivyowataja, Mika alikuja baadaye. Na Enrico alikuwa zaidi kwenye mambo, sio zaidi kwenye kizazi kipya, zaidi kwenye mambo haya mengine, bendi, kwaya. Kwa hiyo tulikuwa tuna compete watatu, P-Funk, mimi na Boni mwanzoni. Tulikuwa tunatengeneza hela. Tofauti na sasa hivi. Tuko wachache, utaenda wapi?
But then
Wewe muulize msanii yote kipindi hicho anakuambia da. Yaani pale unaenda kwa Boni, Master J au P-Funk. Nchi nzima ukiwa msanii lazima uende kwenye hizi
Studio tatu.
Na kipindi hicho pia studio unajua zilikuwepo, lakini lazima uje ili ufanikiwe kwenye ngoma yako ipigwe.
studio tatu. Zilikuwa zipo brother. Sikiliza nikwambie tofauti. Tulivyoanza sisi studio mpaka ikamilike ulikuwa unahitaji sio chini ya milioni 15. Vyombo tu. Kwa hiyo milioni 20, mtaji ulikuwa 20M. Siku hizi ukiwa na kompyuta, okay, siku hizi mtaji yani kama umeharibu sana yani milioni 1.5 nyingi.
Enzi hizo.
Ndo mtaji wa kufungua studio. Umeona tofauti?
Nimesikia watu walikodia mpaka sebleni, Master J.
1.5 na 15 mil. Kwa hiyo tulikuwa wachache. Like, sasa hivi yani studio nyingi ziko sebleni, kwa nini ulipe renti?
Watu walikodia mpaka sebleni sasa hivi.
Unaona?
Unajua una watoto ujue. Kwanza kabla sijamuuliza swali nataka kumuuliza. Ushanunua bastola brother? Afu wote wa kike ujue.
Nimeambiwa nina hasira sana, kwa hiyo kuna watu walinishauri bwana Jay, wewe achana na hayo mambo.
Alafu brother, enzi zako wewe ulikuwa kiwembe kwelikweli, kwa mujibu wa stories zilizopita. Na wanasemaga, Mwenyezi Mungu anisamehe kama nitasema uongo, wanasema
Kwa hiyo
Hapa hapa duniani.
mafirauni wengi Mwenyezi Mungu anawapaga watoto wa kike.
wa kike. Ah, hebu acha hizo.
Hey.
Sasa kama lile tangazo, umejiandaa vipi? Actually sikiza, unataka wawe ni watu wa aina gani?
Bana.
Unataka wafanye kitu gani? Alafu kama huto mind tuambie majina yao na kitu ambacho kimeinspire wewe kuwaita hayo majina ambayo wako nayo.
Wako watatu, miaka 16, 14 na 11.
Okay.
Wa kwanza anaitwa Nuru. Tulimuita Nuru kwa sababu da toto alitokaje mweupe utafikiri mzungu. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikamwangalia mamake lakini huyo hapa hamna mchezo fulani hivi mchafu kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe sawa white kidogo, sio kama wewe, lakini yule mtoto alikuwa amazing. Ndio maana tukamuita Nuru.
Okay.
Alivyokuja wa pili, alichaguliwa jina la nyumbani kwa mamao ni nani, anatoka nani, Same, ni Mpare.
Okay.
Kwa hiyo ile anaitwa Naki, ni kifupi cha Nakijwa.
Na kijwa manake nini?
Nakijwa. I think this Sokoni.
Jina kama la Kilugha hivi.
Sokoni?
I don't remember properly.
Usiniambie mli nani, mli, eh?
Nimekuwa mtu.
Je. Au wakati tu ametoka sokoni. Je, unafeli? Kwa sababu sokoni haiwezekani.
I think ngoja, ngoja, ngoja. I think zaidi.
Ngoja kwanza. Sokoni itawezekana vipi?
I think kwa bibi yake huko, kwa bibi upande, ni, yani ni jina la ukoo upande wa the mother side. Na tulichagua Nakijwa kwa sababu also ni N.
Watatu.
Huyo watatu alivyokuja kamuita Neema. Kwa sababu nilikuwa nategemea sana mtoto wa kiume.
Ulikuwa una rekodi sana.
Ngoja nikwambie, nilikuwa nategemea sana mtoto wa kiume.
Ah,
Lakini alipotokea wa kike nikasema ah, basi ni Neema.
Okay.
Ndo akaitwa Neema.
Maskini. Nice one. Na unategemea wawe nani?
Nafikiri
Subirini jamani, mimi sijamalizana na mshikaji wangu. Unajua nyinyi leo hampo.
Hapo
Wewe sema unakaa naye
Josh, can these guys
wewe
sana.
go
Wewe
nakuambia muda wote mshikaji
away?
si unakaa naye sana.
wako.
Can they like, unaomba watume dukani, watume dukani.
Master huyu bwana mwambie kwanza waachie hawa. Yes, umekaa naye sana.
Watume dukani.
Wewe si unakaa naye sana.
Tume dukani hawa. Samani, Muba, naomba unichukulie vocha.
Ah ah, hamna.
Sio muda huu, sio muda huu.
Kumbe hata hela sina.
Kwanza hela yenyewe hana.
huyu atamaliza sasa hivi tu.
Au sio?
Sawa sawa, endeleeni bwana.
Kwa sababu najua yote hiyo
Aha.
Mimi
anazunguka anazunguka anazunguka, lakini utasikia da, haya twende.
Nataka uniambie uhusiano wa kabila la Wachaga.
Usiogope, usiogope, bado sana.
Wewe ni Mchaga, is it?
Sawa sawa.
Alafu Wachaga wanasifika sana kwa kupenda pesa. Then huku mjini wapigaji wengi kweli ni Wachaga.
Sawa sawa.
Hivi nyinyi jamaa mkoje aisee? Ni aje?
Tunazaliwaga hivyo hivyo, sio kosa letu. Yaani iko kwenye DNA.
DNA.
Mimi nilisikia jamaa anafikiwa kwenye shimo, yani ajui kama anakufa kule kwenye shimo, anasema aise, mwambie ile langu aniwekee kwenye kabati. Wakati wanamwagia wanamfunika, yani wanataka kumuua. Hapo ndo nikasema
Seriously Jay, seriously. Yaani hilo swali linawezekana likachukuliwa
kama kiutani, lakini
yeah, lakini ndio hivyo. Alafu pia kibaya zaidi au useme ni kizuri, sije nikajajiwa. Lakini hata akinijaji, fuck them. Rais, sawa eh?
Can I do that?
Fuck them.
Okay.
This is 2015. Tunategemea kupata rais, sawa eh?
Sawa.
Na kwa mujibu wa mshawasha ambao uliopo saizi, mtu ambaye ametoka upande wa kaskazini kule anaweza akawa rais wa nchi.
Okay. Sawa.
Mpenda pesa fulani hivi. Eh?
Watu wanaogopa.
We unaonaje hili swala?
Sasa si nimeshasema iko kwenye DNA. Sioni atabadilika kivipi.
Kwa hiyo huyu jamaa atakung'uta sana hapa katikati.
And you can't teach an old dog new tricks, man. Yule tena ndo old dog kabisa, so I don't think so.
Kwa hiyo watu wategemee kupigwa kinoma yani.
Bwana nisiseme, unajua husemi kwamba ni 100%, lakini lazima tuko 50-50.
ila ameizungumzia kama ilivyo.
Kwa sababu ndo tulivyo watu wa kule, yani ni wa
Na mwalimu alisemaga kama tukitaka kubugi.
Actually ngoja najiamini kwa kumquote mwalimu, nakumbuka nisiwezi kumquote, lakini alishasema kwamba hawa watu bana hawafai kwa sababu tunaweka pesa mbele sana. Na hata mimi ukinifanya rais nitapiga kazi, huyu anajua kazi unapiga. Unajua kuna wale watu ambao unapiga hela alafu hufanyi kazi, hiyo sipendi. Nitapiga yani kabisa, nitatimiza ahadi, lakini nikitoka hapo ofisini sana.
Uko vizuri. I say uko vizuri.
Shida.
Sana tu, sana tu.
Kitu gani ambacho unaogopa zaidi katika maisha yako?
Kumpoteza Maza rafiki yangu. Yani hiyo mpaka sitakagi hata kuifikiria yani.
Maskini.
Yani unajua kuna ile unataka kufikiria, je, ikitokea nitafanya hivi na yani hata sijawahi kukaa chini nikasema niifikirie kwa sababu
Haifikirikiki.
sitaki kabisa.
Kuna neno kama hilo, haifikirikiki au haifikiriki,
Ndio umeshalitengeneza hata kama ni.
Haifikiriki.
haifikiriki, yeah, haifikirikiki no good.
Sounding.
Ya Maza bana, yule ndo nguzo yangu yule.
Afu mmefanana se kama mayai.
Master,
Penda vibaya sana.
Nice one.
unafikiria kurudi kwenye production tena serious kama tulivyozoea zamani muda gani?
Never, never, never.
Huyu yuko vizuri.
Na okay, sijamaliza. Na studio tunajua iko chini ya Makochari. Ina maana ndio itakuwa moja kwa moja, yani wewe hutaki tena kufanya tena kuproduce tena ngoma, au utakuwa unasaidia kitu fulani mtu akikuomba sana, au unachagua watu fulani wa kuwafanyia, au ikoje kwa watu wasiojua?
Yani
Hapo hapo Muba alipo swali la Muba na mimi nataka nilitupie la kwangu humo humo. Ilikuwaje kwaje ukakutana na Makochari? Ukiwa unamjibu Muba na mimi naomba uniongezee humo ndani.
Okay. Cha kwanza mi sitaki tena. Nishafanya yangu. Afu ikafika sehemu, mi naongeaga ukweli. Ilifika sehemu soko likawa linaenda unajua taste ya muziki ilikuwa inaenda sehemu ambayo sio touch zangu. Sijui umenielewa? Kila producer ana touch zake. Sawa. Mi ulivyotoka wimbo wa Asha. What was the Asha song? First song?
Asha?
Kuna wimbo Yeah ule. Ile tana tana Usher Raymond.
Wa hapa au sio hapa? Ah, Usher Raymond, yeah.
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 Ule yeah.
Ule ndo mwaka mimi nilostaafu. Kwa sababu ndo crank zilikuwa zinaanza.
That was like
Unaona?
Asha na Lil Jon.
Yes.
Yeah.
Nilishaona kwamba hata Bongo, afu Bongo tukaanza kwenda huko huko.
Ulilazimika na wewe pia ubadilike wakati wewe una nani yako.
Mimi sibadiliki.
Najua ndio maana nasema yani baada ya kuona hivyo kabidi uone huku mimi sio kwangu.
Mimi nikasema sio kwangu. Unajua sasa ukishaanza kufanya vitu ambavyo sio wewe unakuwa tu fake.
Sawa sawa.
Unaona? Mimi naamini hivyo. Nikaacha.
Makochari
Nikaanza kufanya, nikaendelea tu kufanya matangazo studio. Hata hivyo matangazo ndio yalikuwa nalipa kuliko mziki. Upande wa mziki studio ilikuwa haifanyi mziki kama miaka miwili hivi. Siku moja nikasikia wimbo katengeneza Makochari. Kuna sister fulani, sister fulani alikuwa na rap. Alikuwa yuko chini ya Mako, enzi hizo yuko
Kama kawa.
Kama kawa.
kama kawa. Afu ile sauti yake naisikia.
Au sio ule nahisi unipende kama nilivyo mimi msela, kama nyimbo ya tatu hivi ya kutoka
Alikuwa dem, alikuwa dem.
Wewe chele ya meno.
Makochari.
Alikuwa dem, ana flow kabisa.
Alikuwa dem.
Nimesahau jina lake. Sasa nilivyosikia huo wimbo, ile touch ile ndo afu hata sikumtafuta, kuna siku nikakutana naye sehemu, tukaongea ongea da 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 da. Afu sijui kuna mtu akawa ananiambia kwamba walipata matatizo kama kawa. Unaona? Walipata matatizo, afu kuna mtu nilimtuma bana, mwambie basi tuongee, ndo maongezi yakaanzia hapo. Nilikuwa sikumbuki vizuri, lakini nadhani kitu kama hicho.
Nataka
Sasa samahani, hapo hapo. Nataka uniambie kwa mtazamo wako, sawa? Kitu gani ambacho unahisi Mako ni bora zaidi kuliko watengeneza mziki wengine, na weakness yake? Unahisi weakness yake ni nini? Na pia, do you guys fight?
Tumeshagombana, unajua, lakini tunagombana kiofisi.
Sasa.
Unaelewa? But namheshimu sana and namheshimu sana na yeye ananiheshimu.
Anakuheshimu sana.
Yeah. Unajua yale yale ambayo nilikuwa nimeyajibu mwanzoni. Tofauti ya Mako na producer mwingine, mpe category yote. Yule katoka kwenye background.
Chachire.
Kwa hiyo ni mwanamuziki kabisa. Lakini mambo ya sound engineering tulikuja akajiboresha zaidi pale tulivyokuwa wote. Alikuwa ananiulizaga, bwana je, hapa nifanye nini? Bwana je, hapa wimbo ulifanyaje? Wewe alikuwa anauliza uliza maswali kuhusu sound, upande wa sound engineering. Lakini tayari alikuwa mwanamuziki mkali.
Okay.
Unaona? Na yeye umpe sound yote anakupigia. Ndio tofauti ya yeye na maproducer wengi. Weakness yake bwana ratiba. Hapo tu.
Blaza Mako.
Ratiba haziendi.
Nataka
Yaani yule wewe kaa naye, wewe nikae mimi ratiba da da da, yeye mwache afanye yake. Kwa sababu kichwa yeye atakagi stress fulani hivi. Unajua ni creative person. Na ili usimzingue na upate kitu kizuri, yani wewe mwambie tu bana da, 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 haya poa, lakini hatakagi stress.
umpe time yake.
Nimeona yeye hatakagi stress.
Na mziki ndo uko hivyo au do you think he's fucking shit up? Kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza asisubirie. Tulikuwa tunaongea na J Mo the other day. Akasema kwa mfano mtu kama P-Funk ratiba yake imebadilika. Zamani alikuwa tu anashinda studio, anaweza akakaa ndani hata asijue Bamaga kituoni kuna nini. But right now he has to go out work and then inabidi arudi akae, kama akipata muda atatengeneza, akipata nafasi atatengeneza. So kwa kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya zamani na kwa wasanii haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa mtu kama Mako ambaye anafanya kazi hiyo hiyo masaa 24, hauhisi kwamba anakosea kwa kutotaka asumbuliwe kama ulivyosema wakati anafanya kazi zake?
Inabidi usumbuliwe. Unajua kama sisi tulikuwa tunafanya kazi tofauti tofauti na hawa sasa hivi, including Marco. Mimi nilikuwa na targets, sawa? Kwa sababu mtu una kodi ya nyumba, unalipa umeme, wafanyakazi, unalipa kodi ya serikali, afu kuna wewe mwenyewe inabidi ubaki na hela angalau ukidhi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na malengo kwamba kila wiki, unaelewa, kila wiki lazima nitengeneze kiasi fulani. Kwa hiyo kuna nyimbo ilibidi nitengeneze ndani ya kile, it was two, naweza nikakwambia ilikuwa lazima nitengeneze nyimbo mbili kwa siku. Jumatatu, Jumanne na Jumatano na Alhamisi. Kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nilikuwa nafanya mixing. Kwa hiyo mtu unakuja na kutengenezea skeleton tunaita, yani beat fulani hivi, unaacha vocal, unarekodi vocal. Kaondoka asubuhi mpaka mchana. Mchana mpaka jioni anakuja mteja mwingine. Unatengeneza beat, anaingiza vocal, anaondoka. Kesho hivyo hivyo. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kuanzia Friday ndo tunafanya mixing. Yaani hiyo ilikuwa kwamba una feeling, hauna feeling, haihusu. Umenielewa? Tulikuwa tunaenda kiofisi. Mika hivyo sasa Mika tena ndio ilikuwa vibaya zaidi, alikuwa ameajiriwa. Kwa hiyo mzee Muta alikuwa hataki kusikia kitu. Target, umenielewa? Tulikuwa tunafanya kazi kwa target. Amna sijui eti oh, Sijui oh, sijui mama anaumwa, oh, sijui leo sina feeling. Unazitafuta feeling, kwani feelings zinauzwa?
Kwenye kichupa fulani hivi jamaa amefanya hivi.
Kwenye kichupa, kwenye yani mambo yalikuwa yanaenda masinema.
Masinema. Ah.
Aisee, hatari sana.
Tulikuwa tunafanya kazi hivyo, ndio maana ndio hiyo tofauti. Hata alikuwa anauliza, "Ah, mbona nyewe mlikuwa hivi?" Sasa ndani ya mwezi mmoja hapo nimetengeneza nyimbo ngapi? Kwa hiyo 2 4 6 8, nyimbo 8 kwa wiki mara 4.
Okay.
Ndio maana kwa sasa hivi watu wanasema labda hapo nimepata swali.
Hey.
Muziki ni nini? Kwa sababu muziki umepigwa zamani, sasa hivi muziki unapigwa. Is it? Ila kwa sasa hivi watu wakisikiliza muziki unasikia mtu siku hizi hakuna muziki bwana. Bora tusikilize muziki wa zamani bwana.
Muziki ile kina Master J.
Nini kimepungua kwenye muziki wa sasa hivi?
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema also kwenye upande wa mziki sasa hivi ufundi. Ndio maana niliacha. Unajua siku hizi tunaita kama kwa mtu yote ambaye ni musician anaelewa. Yaani siku hizi wanadonoa donoa tu.
Kwa hiyo bora tusikilize zamani zile.
Unaona? Tena wale wa zamani kuliko sisi walikuwa wakali. Unajua tukizungumzia enzi za kina nani Rajabu Marijani huko. Hasa hao ndo walikuwa wakali kuliko hata sisi ambayo nilikuwa nazungumzia, unajua generation yetu sisi.
Generation yako.
Unaona, hao walikuwa na muziki zaidi yetu sisi. Lakini kadri miaka inavyoenda yani unahitaji tu kudonoa. Unajua muziki siku hizi unabebwa na msanii, sio producer.
Yeah, kweli kabisa.
Hey, msanii na mashairi au na maswaga sijui na manini ndo anabeba muziki siku hizi.
Okay, Master, turudi kwenye sorry.
Okay, nataka nikuulize.
Turudi kwenye tunzo. Tunzo. Nataka uniambie unafikiri kitu gani ambacho mpaka muda huu bado tuzo zetu zinakosa hizi ambazo zinaandaliwa kila siku?
Bana wao na mfumo wao. Unajua mimi kama nitatoa mtazamo wangu, lakini ndio maana watu kama wengine including myself tumeshajitoa. Unaona, tunawaambia kabisa bana tuache kwa sababu tutakuja tu kudhalilishana.
Tena kweli na useme kwa nini ulijitoa yani. Swali lingine liko hapo hapo.
Kwa sababu ya kudhalilishana. Umeelewa? Kila siku tunawaambia zamani walianzaga freshi. Unaona? Vote kwenye ile voting system. Group ya watu ambao wanatakiwa kuwa na percentage kubwa. Zamani unajua ilikuwa ni nani? Walikuwa wanachukua watu wa redio, unakumbuka? Watu wa television na watu wa basically media. Umeelewa? Na kwenye magazeti hao nini walikuwa wanachukua wale watu wanaofanya entertainment. Unaona? Mchukue mtu wa presenter wa redio leo muulize wimbo gani kama mwezi wa 6 ulifanya vizuri last year, mwezi wa 6 anajua. Umeelewa? Yaani wale ni watu wana deal na hiyo issue. Umeelewa? Kwa hiyo ukitaka watengene waseme kwamba kwenye taarab nani alifanya vizuri, kwenye hip hop nani alifanya vizuri, kwenye Bongo Flava nani alifanya vizuri. Wanajua na unaweza kumwamsha hata saa 9 usiku. Sio kitu ambacho ataumiza kichwa kwa sababu ndo kazi yake. Lakini haya mambo kusema sijui wananchi wapige kura unawapa asilimia kubwa. Afu watu wa kawaida, afu kamati yenyewe wanaenda kukaa huko. Jesus Christ. Yaani hata usinianzishe huko. Wanafeli, ndio maana wanafeli.
Hutaki hata kusikia.
Sasa tumeshaongea sisi watu ambao tuko kwenye industry tumeshaongea, lakini unaona hao watu wanaohusika hawataki kusikiliza.
Nimechoka.
Yeah.
Acha kuchukua watu ambao hata hawajui hii issue sekta ya muziki, lakini wapo wana deal nayo kila siku. Watu wa radio wana deal na muziki kila siku. Watu wa TV wana deal na muziki kila siku na charts, top 10, top 20. Umeelewa? Wanajua vyote hivyo. Kwa nini unaenda mbali kwanza kumchukua sijui John Mabebe Musa, sijui nani ndo akakae kwenye komiti huko aanze kuamua vitu muhimu ambavyo watu wanaenda kudhalilisha wasanii wakubwa.
Wewe mwenyewe hata havijui.
Hata havijui, wanaboronga tu afu tumeshawachoka bana.
Au mtu anaenda kudhalilisha maproducer wakubwa.
Lakini
Nataka tuongelee.
Mtu kama Master J unamweka sijui na sorry, unamweka na Message Selector.
kama ni kitu ambacho
Jamani, mimi kiukweli mwenyewe nashangaaga ujue.
samani unaweza kumweka Khadija Kopa, Sha, Vanessa sijui na nani. Oh please man.
Eti mwanamuziki bora wa kike.
How can you, unajua mimi sielewi.
Mwanamuziki bora wa kike unamweka Mama Khadija Kopa.
Mama Khadija Kopa na hivyo vifaranga.
Jamani.
Come on bwana.
Anyway, master.
Nakuuliza maswali afu utanijibu ndio au hapana, au kama nimewahi ama sijawahi, au sio?
Sawa. Sawa.
Taratibu tu.
Haya.
Ushawahi kumwamini mtu na maisha yako?
Ndio.
Ah, blaza uko vizuri. Ushawahi kumchumbia msichana alafu ukamwacha usimuoe?
Hapana.
Umeshawahi kuachwa na ndege?
Sana tu.
Umeshawahi kufumaniwa?
Hapana. Lingine.
Umeshawahi kuiba?
Pesa kistaarabu, ndio.
So jibu.
Okay, ndio.
Sema tu ndio kaka.
Ndio.
Pesa kistaarabu ndo nini?
Au unamwambia niliiba utotoni, hapo haitakiwi.
Akashaniambia ndio, hapana, ndio basi.
Ushawahi kushuta afu ukasema sio wewe?
Sana kwenye ndege.
Haya.
Anyways, nataka uniambie, sorry Muba.
Umezungumzia
Nataka uniambie project ya Wakilisha ilikuwa, ile project ilikuwa iliendagaje?
Project ya Wakilisha ilikuwa nzuri, maana ndo mpaka sasa hivi bado anawakilisha. Unajua hilo swala?
mpaka muda huu anawakilisha.
Project nzuri mno.
Kwanza naomba
Yaani katika project. Katika project, zile ndo project.
unajua kama kiwanja cha ndege kiko hapa, kaanzia pazuri approach.
Ehe. Ehe. Tulimejipanga, tuko vizuri. Tuko vizuri.
Ilikuwa nzuri project. Sio kwangu mimi, ilikuwa vizuri kwa wale.
Zaidi kwako.
Tulijifunza tu mengi, unajua wenzetu wanavyofanya mambo. So unaona issue ilienda ki professional. Audio, video, afu wasanii wote wale washindi wakafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sababu walinichukua mimi kama producer kwa upande wa wale washindi wa Tanzania. Kwa sababu kila nchi alitoka producer mmoja, ndo tukaenda tukakaa nao kule kwa ajili ya kusimamia nyimbo, wimbo I mean. No, zilikuwa ni nyimbo zaidi ya moja.
Kwa hiyo zile habari za kwamba Wakilisha ikaendelea mpaka leo ni salama anazosema ni za uongo au zina ukweli?
Yaani iliendelea kivipi?
Subiri, subiri, ngoja nikusaidie. Ehe. Tanzania nzima pamoja na Afrika Mashariki inajua kwamba una, of course.
Mpaka Afrika Mashariki.
Kwani si unaendaga Nairobi kutikisa ama sio wewe?
Sio unaendaga, si unaendaga naye. Si anaendaga naye.
Unaendaga Nairobi kutikisa.
Hapo Mkasi.
Tanzania nzima na Afrika Mashariki inajua kwamba you are dating Sha. Na kama utakumbuka mimi na wewe tulivyoanza kuzungumza hapa na John na Muba, nilikuuliza kama unahisi uliwahi kuoa. Yeah, sikutaka kuongea kule, nilikuwa nataka turudi huku. Unafikiri wewe kuwahi kuoa kwako ndo ambako kulikufanya au ndo ambako kumekufanya usiwe na mke wako leo na badala yake uwe na mahusiano na mtu mwingine?
Ndio. Nilikuwa kijana sana. Unajua watu wengi sijawahi kuzungumzia issue, watu wengi hawaelewi. Tunamuita, anaitwa Mama Nuru. Mama Nuru, there's nothing wrong with her. She's yani ni mtu mzuri sana. Unaona? Lakini unajua kuna we unaweza kuwa mtu mzuri, mimi naweza kuwa mtu mzuri. Lakini when it comes to matters of the heart, ikawa inashindikana. Lakini sio kwamba mtu mmoja yeye ni mbaya au mimi ni mzuri zaidi. Hapana. Ni kwamba tu yani watu lazima waelewe, I can't take away from her kwamba ni bonge la mwanamke.
Na she's a good mom.
Anajiheshimu. Anajiheshimu and she's a good, yani ni a good mom. Ni basi tu kwamba we were different. Unaona? Ndio hiyo unasema kwamba bwana nilikuwa mdogo, unajua tu kwamba what I feel. Baadaye unajua hata wazazi wangu walikuja kuniambia, tulikuacha. Unaona, kwa sababu kuna vitu vingine unajua ukimwambia kijana anaweza kaona kama vile
Ngoja aje kuyaona mwenyewe.
Unambania.
na mamangu kuna step sister na step, yani half sister na no step sister alitaka kuolewa hivyo hivyo, mamangu akajaribu kumshauri, I say alimtukana mama matusi hivi. Kwa hiyo mamangu akaniambia, nilijifunza kwamba nijitahidi tu kukusupport, lakini
I knew you was not going to go far.
yeah, naona.
Okay, so now that you're dating Sha and everybody knows about it, nataka uniambie jinsi ambavyo ulimwambia Mama Nuru na jinsi ambavyo watoto wako wanaichukulia.
Ah, bana, hiyo issue ni ngumu sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo
Watoto wako wanajua kwamba una date Sha?
yeah, wanajua lakini yani sio issue kwamba tunaiongelea.
Wanapigaga story?
Kwa sababu wao bado unajua wako upande wa mamao. Kwa hiyo hawezi kuonekana kabisa kwamba wako team Sha.
Kuna team.
Kuna hapo kuna team mama na team Sha. Sasa wale bado ni team mama. Kwa hiyo alafu bado sasa sitaki kuanza, lakini wanajua.
Alafu ni wadogo sana bado, yani huwezi kuwachota, yani hata ufanyaje, yani kuwapotezea.
Unaelewa? Lakini sijaribu kusema kwamba njooni tu chill mimi nyinyi na yeye.
Ina maana master haukai nao, wanakaa haukai nao, wanakaa na mama Nuru.
Maana hawajai kumtembelea nyumbani pale?
Sifanyi hivyo, sifanyi hivyo.
Hawajai kutembelea nyumbani blaza?
Hilo situation jinsi ilivyo inakufanya ujisikie vibaya, uone aibu.
Aibu hapana. Inanifanya tu nijisikie vibaya kwa upande wa watoto. Unajua hii issue inawatesa sana watoto. Separation yote watoto ndo wanaumia sana.
Unaona, sana. Kwa hiyo najitahidi sana kuwa nao karibu. Yaani tunawasiliana every day, whenever I get time tuna hang out. Lakini haijafika stage kwamba tu hang out kihivyo. Yaani na
Kuna jana nilikuwa nasoma vitu kuhusu wewe ili tuje tuongee leo. Kwa sababu naweza nikahisi nakujua lakini sikufahamu hivyo. Kuna kipindi ulikuwa unapigiwa simu na radio station. Yaani hii story ilikuwa ndio story kubwa kabisa, au sio? Na ni vitu ambavyo pengine watoto wako wanasikia, pengine Mama Nuru anasikia, pengine dada yako anasikia na mamako anasikia. Ndio maana nilikuuliza kama inakuembarrass, inakufanya ujisikie vibaya.
Ah, hiyo. Unajua kwa utamaduni wetu sisi hapa Tanzania ni issue nzito sana. Yani nzito sana. Unaelewa? Watu kama ndoa imeshindikana wako tayari wakae tu kwenye hiyo ndoa mpaka siku Mungu anakuita.
Akiwachukua.
But it's not healthy bwana. It's not healthy. Alafu mwisho wa siku inakuja kuaffect mpaka watoto. Hata kama mko pamoja lakini bado mnakuwa ile kwamba mnagombana gombana. Umeelewa?
Mbele za watoto nini?
Kwa hiyo
Kwa hiyo kutaka ile hali ukaona tu bora tu iwe nani usivumilie yani shida zile.
ni ngumu nikaona kwamba ni uamuzi mgumu na watu wanaongea, kuongea Watanzania ongereni kwa kuongea rafiki yangu. Umeelewa? Watu wanapenda kuongea lakini wacha waongee.
Mwisho wa siku ni wewe na moyo wako na moyo wake.
Hii issue ni kati ya mimi, Mama Nuru, watoto na familia yangu na wale watu, kama ni watu ni wale watu wa karibu. Umeelewa? That's all that matters to me na Mungu. Umeelewa? Basi
Okay, now that you are dating, na yeye anaruhusiwa kudate ama ana date ama you don't care au you don't know and you really don't want to know.
Anaruhusiwa. Sasa nitafanyaje?
Huyu si anajiachia huku upande wa pili, kwa nini kule asijiachie?
Lakini tu ni kwamba mpaka leo hajaniambia kitu.
Wewe lakini ulishamwambia.
Ila
Haya, anajua, come on.
Chezea master wewe, master tu.
Anajua bwana.
okay, sasa
Nye vipi?
Anajua bwana.
nikurudishe studio. Nataka umezungumzia kwamba matangazo yanakuwa yanalipa sana kushinda kuwafanyia wasanii enzi hizo.
Enzi hizo, enzi hizo.
Sasa
Sio siku hizi.
hivi pia matangazo yamekuwa yalipi tena, tofauti na studio za nje.
Alipi, sikiliza. Studio, enzi hizo studio zilikuwa tatu, nikwambie. Sasa hivi studio ziko zaidi ya hair cutting saloon. Yaani tukiamua tufanye leo research, hesabu hair cutting saloon hapa Bongo, alafu hesabu studio. Nafikiri zinazidi kuliko, kwa sababu mtaji wenyewe mdogo kuliko hata kuanzisha
Kwa hiyo matangazo yamekuwa yamezidi kushuka kwa sababu ya wingi wa studio.
Ehe. Hapo sasa wamekuja vijana ambao akili yao ni, naomba kama wananisikiliza niwaambie ukweli, ni hovyo kabisa.
Zamani hawajui hata thamani ya
Mkiwa mnashindana, mnatakiwa kushindana kazi, sio bei, sio price war, naita price war. Hata hawa wanauzauza haya makola kola sijui nini na nini, wewe waone hivyo hivyo wanalumbana lumbana hao. Hao wa hivi hao. Wewe waone wanalumbana lumbana, lakini wanakaaga chini kuset minimum rate.
Sawa sawa.
Kwa sababu mkishuka zaidi hapo mnakuwa mnaumizana, mwezi hata kukava.
Hao wako pamoja kabisa, nasikiaga mimi. Yaani kila siku wanawasiliana kabisa. Hao unawasemea, yaani kila siku wanawasiliana.
Watu wa media, wawe wa magazeti, wawe wa redio, wawe wa nini, wanashindana kila siku, lakini wanakutana.
Wana mikutano yao.
Tena wao wana association kabisa.
Hawa hivi yani kila siku wako pamoja.
Imekuwaje studio imehama kutoka Masaki umehamishia Mikocheni?
Sasa hiyo kuhamisha ofisi si vitu vya kawaida tu bwana.
Alafu kitu kingine cha pili, kuna uhusiano gani kati ya producers na kuvuta bange? Alafu wewe umeshawahi kuvuta bange?
Sasa labda kaacha hata hilo jibu, mimi sinalo tu.
Hapana, sijakuuliza
Kauli za
Mwache basi.
wewe.
nilivyokuwa naongea na Salama nilimwambia enzi zetu tulikuwa tunafanya kazi kwa target, na mteja akija hataki kusikia
Kwamba sina mudi.
sina mudi, sina mudi.
Atakwambia huu usiwe na mudi wala Omari, mimi nataka kazi yangu.
Mimi nilivyokotoa hela yangu nilitoa ikiwa haina mudi. Sasa ndio maana wanamuziki wengi, tuongee ukweli, ndio maana wanamuziki wengi wanatumia whether ni sigara ni ndogo sana, pombe, bangi, na wale yani pressure ikizidi, yani ikifika pale mwisho kabisa, unajua inafikaga sehemu kama mwanamuziki, yani sehemu kama
Bangi.
Unahisi kichwa kinataka kusimama hivi?
yani unahitaji kubaki kuwa namba moja ile. Yani wewe hujui unaumiza kichwa.
Eh?
Wasanii wanaumiza vichwa nyinyi. Sasa inakuja pressure fulani hivi. Unaenda kwenye interview unahitaji bado uonekane kwamba uko vizuri.
Uko vizuri.
Ukitoka kwenye interview sijui umeenda huku, unaenda mara jioni una show. Ukifika kwenye show unahitaji kuonekana bado uko fresh. Saa 12 Pugu Road huko una interview. Ukitoka hapo rudi nyumbani ubadilishe, upande ndege uende upige. Unajua inachosha. Sasa inafika sehemu
Mtu anaanza kula nani, anakula nyeupe.
Ina boost. Ndio utaona mpaka Whitney Houston marehemu ilifika sehemu yeye mwenyewe zile pressure zile, akaanza kutumia mpaka cocaine.
Wewe bro, ushai kuvuta?
Kwa hiyo una show mtu kashakulipa kama ni nje dola milioni 1 tuseme. Afu unafika pale unasema eti una feeling.
Kwa hiyo ushawahi kuvuta?
Ah, mimi hapana. Lakini vitu kama pombe vinatumika.
Okay.
Vinatumika bwana.
Wacha tumtete huyu kidogo.
Somo gani la maisha umejifunza kwa so far, yeah? Kwenye industry, kwenye maisha yako binafsi, kwenye maisha ya wazee wako ambao umeyaona, maisha ya kawaida ambayo unatuona watu kama sisi na vitu kama hivyo. Kitu gani umejifunza wewe?
Kwamba kuna watu zaidi ya bilioni 7 hapa duniani. Punguza wale watu ambao they important to you, haki ya Mungu stress zote zinaondoka. Kwa hiyo mimi siku hizi naanza na Mungu, family, friends. Basi. Yaani hao ndo watu ambao wanaruhusiwa kuniumiza.
The rest?
Zamani nilikuwa namruhusu kila mtu aniumize. Umeelewa? Oh, hao wanasema hivi, oh ndugu fulani anasema hivi, sijui wale wanasema hivi, sijui wale. Yaani ilikuwa inanipa mimi binafsi stress nyingi sana. Siku moja tu nilikuwa nasoma kitabu nikagundua kwamba there are over 7 billion people hapa duniani. Huwezi kuwa please wote.
Sawa sawa.
Nitaishia kufa. Kwa hiyo mimi kwa my journey nikagundua okay, Mungu, family, friends, basi.
Mwaka huu BSS imeanza tena.
Okay.
Mimi sasa nataka nikurudishe kwenye kazi yako ya BSS. Mara nyingi sana mnapokuwa kwenye BSS, ukiwa na BSJ hapo Kistuli, yani kuna challenge nyingi sana ambazo zinawakuta nyie.
Yote yangu hayo.
Zinawakuta nyie. Mnapokuwa katika ile judgment yenu, mara nyingi sana watu wanakuwa wanawachukulia ni nyie kama watu fulani, kama Master J, CEO labda Salama anakuwa muda mwingine hapa, mimi namuona kama wale wanakuwa wana nani sana, wanachukia watu, sijui wale wana majibu ya dharau. Jaribu kuongea na jamii kwa, yani labda kuongea nao kuhusu judgment inakuwaje, ina ugumu gani, kwa nini mnafanyaga vile. Yani mjaribu kuiongelea kidogo.
Okay, unajua okay, tuko pale kusaka vipaji.
Yeah.
Sawa. Mimi nishakuwa na record label. Kwa hiyo hivi vitu ninavyoongelea navijua sana. Ukiwa na msanii, unaweza kukutana na msanii ana kipaji. Sawa, lakini hafai. Kwa nini nasema hafai? Yaani msanii lazima awe mtu ambaye anajiamini kupita kiasi. Naomba nikwambie ukweli. Soko la muziki.
Cha kwanza kabisa.
Yaani hicho ndo muhimu kwa sababu hutaki kuwekeza hela yako kwa mtu ambaye ana kipaji lakini hajiamini. Umeelewa? Kwa sababu huyo utakuja kupoteza hela yako tu. Ndio maana pale unamjaji mtu lakini vile vile una test inaitwa mental strength. Wao wanafikiri watu tuko pale kitaira taira. Lakini vile vile ile mimi nakaga pale naona kama Salama anakuambiaga ukweli huku kidogo anakuchallenge, sio kidogo anakuchallenge. Hivi kuna mtu anatukanwa kuliko hawa wasanii ambao wameshatoka. Siku hizi tunaona mpaka kwenye iwe sijui mitandao hiyo.
Kweli.
Kwenye mziki utakuwa unasemwa kila siku, kila siku, hata ukiwa number 1, hata kama wimbo wako uko number 1, utatukanwa, utasemwa, utabondwa, yani ndo ilivyo. Wale wanaofanya vizuri ni wale ambao angalau mtu anaweza kawa ana kipaji nusu, lakini kama anajiamini 100 atafanya vizuri kuliko ana kipaji 200 lakini anajiamini asilimia 50.
True.
It's very important.
True.
Yani hiyo ni muhimu kuliko kipaji. Actually unaweza ukawa usio na kipaji kabisa. Kuna ambao sitaki kuwataja wako kwenye soko sasa hivi. Yani anajiamini lakini kuimba hajui.
Mimi mwenyewe namjua.
Yani akiimba unasikia tu ile autotune inavyofanya vile ni kwamba mtu anatoka nje.
Mimi mwenyewe namjua huyo bwana, nasema ndio hivyo, simtaji kani namtaja.
Umenielewa? Tutaje. Lakini kwa sababu lakini nimependa kwamba anajiamini. Afu ana muonekano mzuri, unajua vyote hivyo ni muhimu kuliko hata kipaji. Kwa hiyo sasa pale BSS sio unakuja unajua kuimba lakini wewe ni mtu wa mtu akikutingisha kidogo sasa nini?
Kuna kitu nilimuuliza Rita akaniambia siku niko nayo nikuulize. Afadhali umekuja. Wewe ni producer mkubwa sana, ambaye hata ukisikia mtu anaongea tunaweza wewe anaweza kawa mwanamuziki huyu. Nataka uniambie nini tatizo ni nini, kwa nini wasanii wa BSS waga hawahit?
Lile swali. Ni swali zuri, alafu ni kitu kidogo sana. Miaka yote hii BSS zilizopita, msanii alikuwa anapewa hela yote.
Kwamba bwana hichi kaamua utakujua wewe.
Kama ni milioni 10, hapa. Huyu wa mwisho ilikuwa milioni 50, kapewa hiyo yote.
Wengi wanaenda zao kujenga huko. Hataki tena muziki Joli.
Muba mwache kwanza.
Muba kausha basi.
Umeelewa? Kwa maana hiyo, kama mimi ningekuwa nafanya star search ya mkulima, Nikikupa milioni 50, wewe kama ni mkulima unalima kabisa. Nikikupa milioni 50 kwa akili haraka haraka, wewe si unategemea huyo mtu ataenda kuwekeza
Kwenye kilimo.
Kwenye kilimo.
kwenye kilimo ili ajiboreshe zaidi, sasa ana mtaji. Umeelewa? Si tukawa tunafikiri kwamba ukimpa ile hela ataenda atajiongeza kwenye shughuli za muziki. Haya, unampa milioni 50. Afu wasanii bwana hawa bwana, hata nyie washiriki wa mwaka huu, milioni 50, Mwenyezi Mungu nisamee. Ukisema kwamba unataka kuanza nayo starehe, sio hela nyingi. Lakini kama mtaji kwenye biashara yoyote nyingi hapa duniani unatoka, lakini kwa starehe inaisha.
Umetoka.
Ataanza gari, ataanza pamba, ataanza warembo, ataanza kuwa na wapambe, wapambe wanahitaji nguo, nao wanakuja na flowers. Inaisha.
2 minutes.
Yani ndani ya mwezi milioni 50 inaisha. Kwa sababu gari yenyewe ukisema ununue at least 4, milioni 20 gone. Unaona? Mara sijui pango la nyumba unataka sasa kukaa Mikocheni, rent za huku na mengineyo, furniture zile 10 imeisha. Haya 10 iache kwenye starehe. Hii 10 utafanyia nini?
Kwa hiyo sasa hivi new season inakuja vipi yani?
Sasa tulikaa tumeshauriana, yani nimefurahi sana imepita kwenye kamati la BSS. Kwa hiyo mwaka huu atakuwa anapewa hela fulani, kwa sababu lazima umpe hela fulani.
Kama mshindi anakabidhiwa Babu Tale.
Kwa sababu mtu ana matatizo.
Yeah.
Umeelewa? Lazima ajiweke na yeye sawa sawa. Baada pale ametoka kushinda leo, kesho angalau akaweke mambo sawa na hela kumkidhi kama miezi miwili hivi kabla hajatoa hata hiyo audio na video.
Kweli.
Alafu unajua mpaka hit vile vile bado miezi miwili mitatu. Unaona? Kwa hiyo mwaka huu atapewa hela fulani, lakini kuna hela wanaenda kuinvest kwenye audio, video promotion, na wanapewa kabisa management company ambayo itakuwa ya Tip Top Connection. Sasa ukishashindwa huku, kwa sababu huko ndo unaenda kukutana na Madi, sijui Dogo Janja, Sha, sijui Diamond, ya Moto Bendi, kote huko. Kwa sababu ni Fela na nani na Talent wanapewa hiyo kazi.
Na Natali.
Sasa akishindwa mwaka huu, yani ukishindwa na hii format yote hapa, wewe acha muziki.
Una majuto yoyote katika maisha yako, Master J?
Ya nayo.
Yapo.
Lakini hafai kuzungumzia kwenye show kama hii.
Sawa, tutaheshimu hilo. Na ni rangi gani ambayo unahisi wewe ukivaa ndo unakuwa umependeza kweli kweli?
Black.
Black, black kila mtu. Mimi nakushukuru. Naomba nikuache na ndugu zangu, lakini kabla tujaondoka, umeona ubao wetu ule pale? Tunataka utuachie neno pale.
Andika chochote hapo.
Naweza likawa la kizungu. Ukishamaliza utatusainia, utaandika na jina lako, kitu na box, anything, ha? Tusome tu. Alafu hii box mpya hii, eh? Maana sijaiona mikoani tunakwenda.
Afu mpaka wajue unajua boxer zangu zote.
Takuwa mpya hiyo, master. Kweli kabisa.
Haki ya Mungu.
Mbona kama mcharazo hivi?
Sasa hajachukua degree yake.
Daktari. Ah, daktari, daktari.
Signature Kichaga.
Ehe, Master J, Master J chini.
Master.
Aha.
Somo la leo limeisha.
Okay, I had mad fun. Thanks for the love. Unafeli wewe. Kwa najua utatupa shairi.
Thank you.
Asante master.
Shairi bana, mimi kazi yangu brother.
Asante sana.
Bana, pamoja master.
Lakini sio.
Karibu sana bro.
Asante sana, asanteni jamani.
Poa poa. Na tukusindikize.
Karibu sana. Mimi namsindikiza.
Ndio.
Bwana Kimario, sasa ndio show imeisha.
Naomba sasa nimalizane naye. Naomba nimalizane naye sasa.
Mama, posho iko
Hamna posho kidogo?
Ah.
Mbona walisema mnatoaga hela?
nje, twende.
Ipo ipo ipo.
Hela ipo.